Kwa kifupi tu ni kwamba matayarisho ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambayo sisi kitaifa ilielekezwa na mamlaka na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaridhia, yatafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, na kama mnavyojua haya ni matukio makubwa. Kati ya matukio ratiba kubwa za kitaifa mojawapo ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani. Lakini msingi ni kwamba wafanyakazi katika sekta zote ndio muhimili wa shughuli za uzalishaji mali na maendeleo kwenye jamii au taifa lolote lile. Kwa hiyo hata Tanzania kuna mkazo mkubwa sana. Mnaona serikali inahangaika sana, mifumo yote inahangaika sana kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa na kazi ambazo zina staha na zinakuwa na malipo stahiki kwa kazi inayofanyika na kwa mujibu wa mikataba na makubaliano na waajiri. Mwanza tumepewa heshima ya kuwa wenyeji kitaifa, na mimi niseme heshima hii ni bahati kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kesho na viongozi wengine, makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine wengi kama ambavyo tayari mmeshuhudia, watashirikiana nasi wana Mwanza kwenye maadhimisho haya ya kitaifa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Tunategemea kuanzia saa 1 asubuhi, tuseme saa 12 alfajiri, milango itakuwa wazi. Wananchi wote tunawaomba kama matangazo yalivyofanyika, basi wote tutoke, na kama ilivyo tabia yetu wana Mwanza kupokea wageni na kushiriki kwenye mambo yote ya kitaifa, kuonyesha uzalendo wetu na kuwaunga mkono wafanyakazi. Lakini Mheshimiwa Rais itakuwa ni ziara yake ya kwanza baada ya kuwa rais kwenye tukio la kitaifa la kwanza. Kwa kama Mwanza tunaona hii ni bahati kubwa, lakini mikoa yote ya kanda ya Ziwa, mikoa 6 kwa maana ya Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara, wakuu wa mikoa na timu zao na vyama vya wafanyakazi vyote vitashiriki kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kutuunga mkono, lakini wote tunashirikiana kama kanda. Niwaombe wadau wote tushiriki.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.